Alibakisha liwe ni historia na mazingatio. Kwa watakaoisoma hiyo historia, nyoyoni mwao wapatie na mazingatio, wapate athari ya mazingatio. Alam tara kaifa faala rabbuka biad, hukuona namna gani alivyofanya Mola wako kuwafanyia watu wa Ad. Wa Thamuda, na wengine baada ya Ad wamekuja baada ya hapo watu wa Thamud. Hukuona pia na watu wa Thamudi walivyofanywa? Alladhina, hawa ni watu ambao jabu sakhra bilwad, walikuwa wanachonga mawe majabali kwenye majangwa. Sisi tunatafuta viwanja kwenye ardhi tambarare tujenge, cha shimoni hukitaki, cha mlimani hutaki, unasema si mahala pazuri. Wao walikuwa wanaenda majangwani kwenye ile milima ya mawe, ndo viwanja vyao. Mtu anasema mlima huu wangu. Kwa hiyo mlima unasarifiwa, mtu anachonga kwa zana za mikono, akatengeneza mlango wa mbele, akaingia ndani, akatengeneza ukumbi, dining room, sitting room, living room, bedroom, ikatengenezwa nyumba, ikatolewa madirisha na ndani ikawa na wasaa mzuri. Watu wakajenga majumba ya fahari kwenye mawe, kazi ya sanaa ya kuchonga mawe. Thamudi wamefanya hivyo. Wa Thamuda, hujapata habari pia za watu wa Thamud. Alladhina, hawa ni watu ambao jabu sakhra, walikuwa wanachonga mawe bilwadi, kwenye majangwa yao yale. Wanaingia mle watu wanachukua jiwe hili langu, anachonga nyumba kwenye jiwe. Yani wakadhalika Thamud, hujapata pia taarifa ya watu wa Thamud. Alladhina qata'u sakhra aljibali, hawa walikuwa wanakata miamba ya majabali au ya milima, wanahatuha, wakawa wanachonga ndani ya mawe, buyutan, wanatengeneza nyumba, biwadi alqura, kwenye eneo mashariki ya kati hapo linaitwa Wadul Qura, hapo ndo walipokuwa wanaishi watu hawa. Na inasemekana mpaka wameangamizwa walikuwa wana miji 70. Miji sio nyumba, Miji 70 iliyotengenezwa kwa nyumba za aina hiyo za kuchonga, mpaka wameangamizwa. Kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, walikuwa wanajenga nyumba imara kwenye majabali. Kanu yanhituna, walikuwa wanachonga, min aljibali, katika majabali, buyutan aminin, nyumba ambazo ni imara, anayeishi humo anaishi mahala salama. Wakanat masakinuhum fil hijri baina alhijaz wa Tabuk, maskani au makao makuu ya taifa hili ilikuwa ni eneo linaloitwa Hijri. Jina lao jingine wanaitwa Ashabul Hijri. Hawa Thamud walikuwa kwenye hilo eneo linaloitwa Hijri. Eneo hili lilikuwa lipo mashariki ya kati, baina alhijaz wa Tabuk, baina ya Maka na Tabuk, hapo katikati ndo ilipokuwa maskani ya watu wa Thamud. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri, awwalu man nahata aljibala wasukhura, watu wa mwanzo kuchonga majabali na mawe ya mwamba, warikhami, na sehemu ambazo ni ngumu, si kawaida kwa sasa watu kutengeneza makazi. Kabila tu Thamud, makazi hayo waliyatengeneza kabila ya Thamud, watu wa Thamud. Wakanu liquwatihim, na hawa nao walikuwa wana nguvu. Kwa hiyo walikuwa kwa sababu ya nguvu zao, yukhrijuna sukhura, wanatoa yale mawe yale, wayunakibuna aljibala, wanatoboa au wanachokoa majabali, wayajalunaha buyutan, wanayatengeneza mle ndani ni nyumba, lianfusihim, kwa ajili ya makazi yao. Mtu anatengeneza nyumba kwa kuingia ndani ya jiwe akachonga, akalisarifu anavyotaka, Akatengeneza nyumba nzuri tu ya salama ya fahari ya kuishi na familia yake. Waqad banau 1700 madinatin, na anasema wamejenga miji, sio nyumba. Banau, wamejenga 1700 madinatin, miji 1400, miji alfan 1000 wa sab'umaati na 700, 1700 madinatin, miji. Kulluha bilhijarati, miji hiyo yote ilikuwa ni sanaa, architecture yake ni hiyo, kuchonga mawe. Biwadi alqura, kwenye hilo eneo linaloitwa Wadi alqura. Na hawa nao walikuwa wana nguvu, lakini kwa mujibu wa kauli ya Allah, watu wa Adi ndo walitangulia mwanzo, na kasema hajaumba watu kama hao mfano wake. Nguvu za hawa wachonga mawe zilikuwa ndogo kuliko nguvu za watu wa Adi. Mnaipata hiyo picha? Mnaenda vizuri na kauli za Allah? Kwa hiyo nguvu zilipungua kidogo, lakini na hawa nao walikuwa jeuri vile vile. Wamesoma, wanakuta katika historia kilichowasibu wenzao kwa kosa la ukafiri, na wao wakafanya vile vile. Anachoambiwa mtume na watu wake wa umati wake, wajifunze kilichopita, wao wajifananishe na hao. Wana ubavu kweli? Wengine wababe waliokuja baada ya hao wa Firauna, hamjapata pia taarifa za Firaun dhil autadi, aliyekuwa na vigingi. Wa Firauna dhil autadi, na Firauni aliyekuwa na vigingi. Autad ni jamu au plural ya neno watad. Watad ni pegi, kama vile sisi tukijenga tukifunga nyuzi za kuweka alama za kiwanja tunaweka pegi mle. Au watu wakitengeneza hema, basi hema lile shuka lake au canvas, turubali linakuwa linapigiliwa kwa pegi huku, linakazwa vizuri lihimili upepo. Kwa hiyo zile zinazopigiliwa kushikilia hema ni autadi pia. Sasa kaitwa Firaunu dhul autadi kwa nini? Yani wa Firauna dhil autadi. Wakadhalika hujaipata vile vile taarifa au habari Firaunu taghiyati aljabbar, huyu Firauni muasi aliyekuwa mbabe. Dhil junudi waljumui waljuyushi, alikuwa ana majeshi, ana raia wengi wanaomtii, alikuwa na vikosi tofauti tofauti. Katika mtu aliyebuni kwenye ufalme wake vikosi vingi ni Firauni. Mtindo wake wa kuendesha nchi na mfumo wa ulinzi na usalama labda ndo wanauiga watu wa zama hizi. Kabla ya Firauni, alichokifanya Firauni huko nyuma hawakufanya method kama hiyo. Kwa hiyo kaitwa Firaunu dhil autadi kwa sababu alikuwa ni Firaunu ataghia. Kwanza ni mtu alikuwa akamkataa Mungu, hakutaka kusikia habari ya Mungu, yeye mwenyewe kajiita Mungu, akasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sifahamu kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Firauni huyo. Halafu akasema ana rabbukumul a'la, kama yuko Mungu Rabbu, mimi ndo wa juu zaidi kuliko huyo mnayemfikiria, huyo Firauni. Dhil junudi, alikuwa ana majeshi. Jundiyun ni jeshi, kama hapa kwetu Tanzania tuna majeshi ya ulinzi yale yanayopigana kulinda mipaka yetu. Waljumui, alikuwa ana wafuasi wengi, watu wengi wanamheshimu na wanamtii. Hawakumsikiliza mtume wa Allah kwa sababu ya kumtii mfalme wao Firauni. Waljuyushi, jundiyun ni jeshi na jaishun ni jeshi vile vile, lakini hii aljuyushi ni kwamba alikuwa ana mtindo wa kutengeneza vikosi mbalimbali. Kama hapa kwetu jeshi tunalo la ulinzi, lakini tuna polisi, naita jeshi la polisi, jeshi la usalama, jeshi la uhamiaji, jeshi la JKU, tuna vikosi sijui vya KVZ, tuna hivi na hivi. Yani huu mtindo wa kubuni tu kikosi hichi kikosi hichi, KM. Unaona, kwa mfano kama huo Firauni ndo alikuwa akiona iko haja ya kutengeneza kikosi maalum kwa shughuli fulani, anatengeneza, anaunda vikosi. Kwa hiyo akaitwa ana majeshi mengi, ana vikosi vingi. Allati, vikosi alivyokuwa anaunda, tashuddu mulkahu, lengo lake ni kujikita kwenye ufalme wake tu.